Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba unanisikiliza upo salama na neema ya Kristo inazidi kuwa pamoja nasi kwa kila saa na kila dakika. Ninamshukuru Mungu kwa dakika hizi ambazo nitakuwa pamoja nawe tueleweshane jambo moja. Kichwa changu cha neno ni dhambi kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi kimwili inatusaidia nini? Kuacha dhambi kimwili inatusaidia nini? Ndio nitaongelea kwa hii tema ya dhambi kimwili. Kuacha dhambi kimwili inatusaidia nini? Sio kwamba kiroho inatusaidia nini, kwa sababu ninajua ukiacha dhambi kiroho inakusaidia uwe sawa na Mungu. Hasa kimwili inatusaidia nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, nitasoma kitabu cha Warumi 5:12 ambayo inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti kwa hiyo wakatia na virgile, akaendelea akasema, kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Tema yetu ni dhambi kimwili. Chunga nikwambie tu kitu kimoja. Biblia haitukatazi kufanya dhambi kwa sababu tuende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuachi dhambi eti kwa sababu tuende mbinguni, twende tumuone Yesu, tuenjoy mbinguni. Hapana. Unaweza ukaacha dhambi ndio, lakini hauachi kwa sababu uende mbinguni. Kwa nini tunaacha dhambi? Ni kwa sababu angalia 100% ya dhambi zote tulizokatazwa kuzifanya katika Biblia, zote tu ukizifanya sifa yako mbele za watu itakuwa mbaya. Upige tu picha ya dhambi, sawa, aina yoyote ile ya dhambi ukiifanya, picha yako au msomo wako au ile heshima yako kwa watu itapotea. Ndio maana nasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti. Nitakwambia ninavyokielewa hiki kitabu mimi. Mauti ninayoielewa hapa ni kupoteza heshima kwa watu. Nikwambie tu kitu kimoja, wewe ni mtumishi mzuri kwa mfano. Wewe ni mtumishi mzuri, unafanya kazi ya Mungu, lakini siku moja uende tu uibe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tu uende tu uibe, alafu endelee na injili, uone kama kuna mtu atakusikiliza. Kwa sababu gani? Tayari uli. So kule kwa mtu kutokusikiliza inamaanisha mauti, umeshapoteza mwelekeo. Unaona? Kwa hiyo kwa dhambi hiyo mauti. Mauti ninavyoielewa hii, naomba tu nielewe kitu kimoja. Ninavyoielewa hii nafikiri inaweza ikawa tofauti na unavyoielewa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mauti kaingia kwa dhambi. So tuseme kwa sababu umefanya dhambi, heshima yako kwa watu ikapotea. Na kwa sababu wote wamefanya dhambi, heshima yao kwa watu pia imepotea. Kwa sababu ukifanya dhambi hautoheshimiwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri tunaenda tunaelewana kidogo kidogo. So napenda niseme kwamba hivi, hatuachi dhambi kwa sababu twende mbinguni.
Tunaacha dhambi kwa sababu maisha yetu na Mungu au maisha yetu hapa duniani tuishi vizuri, sio kwamba tuishi vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo tunapaswa tuishi vizuri kabisa katika huu ulimwengu. Kuacha dhambi sio tu kwa sababu ya Mkristo, ni wajibu wa kila mtu anayeishi katika dunia aache dhambi. Na ndio maana watu wanatuambia kwamba hey, sijui tuache dhambi, tuache dhambi, ni kwa sababu tuwe sawa katika hii dunia. Na kuacha dhambi, Mungu kutukataza dhambi pia ni upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu anatuambia tuache dhambi kwa sababu sifa yetu mbele za watu iwe nzuri, wala isiende kuwa kabisa, yani isiwe sifa mbaya kwa watu. Unaona, angalia mlevi amefanya dhambi, hatuheshimika na mtu kwa sababu amelewa. Nani atamheshimu? Hata nani kwanza atamsikiliza? Kwa sababu kwanza amechanganya akili zake. Unaona, kwa hiyo dhambi, kuacha dhambi kimwili inakuza sifa ya mtu kwa watu. Hatutafuti sifa, lakini kuacha dhambi ni njia mojawapo pia ya kuambia watu kwa kuheshimu. Kwa hiyo tunadharauliwa kwa sababu ya dhambi tunazozifanya. Hatudharauliwi kwa sababu ya sijui vitu vingine. Tunadharauliwa kwa vile makosa tunayoyafanya katika ulimwengu. Kwa hiyo ni bora kuacha dhambi kwa kila mtu. Unaona? Eti kwa dhambi mauti. Yaani hiyo mauti ni kupoteza heshima kwa watu, hakuna hata atakaye kuheshimu. Unaona? Kwa hiyo ni bora tu kuacha dhambi, kwa sababu 100% ya dhambi haituondoi tu. Yaani sio kwamba tu inatuweka mbali na Mungu na basi, hapana. Bali inawafanya watu watudharau. Kwa hiyo kama unadharaulika, kuna dhambi unaifanya. Kama uheshimiki kuna watu, kuna dhambi unaifanya. Kama unaona watu wanakudharau, kuna dhambi unaifanya na kubidi uiache ili watu wakuheshimu. Nafikiri kwa dakika hizi chache mmenielewa, na nashukuru kwa sababu umetumia muda wako huu kwa kunisikiliza, na Mungu wetu aweze kukubariki. Na kikubwa tu tuache dhambi ili tuendelee kuheshimika na watu. Na tukumbuke hatuachi dhambi kwa sababu tu twende mbinguni, bali tunaacha kwa sababu sifa yetu kwanza mbele za Mungu na watu iwe sawa. Kwa hiyo nakushukuru sana mtu wa Mungu, na Mungu azidi kukubariki. Asante sana.